This new constitution is an embodiment of our best hopes.
We have opened a clean new page in our book. On that page, we begin writing the story of an equal and just society.
Wala usilolijua ni kama usiku wa kiza. Ni masuala yemi kuhusu ufahamu wa ugatuzi kwa wananchi ambao ulinifanya nitaradadi na nikite kambi katika jimbo la Isiolo ili kukitegua kitendawili kisicho na kukitegua katika kiza kaniki. Nayo safari ilikuwa ya kupiga moyo fuadi, huku nikianzia mjini hadi mle mashinani kwa minajili ya kutaka kufahamu jinsi wananchi wanavyoelewa ugatuzi, maendeleo na pia uongozi wake, bila kusahau msingi wa katiba, aidha umekengeuka na kuwa lipyoto au umesaidia kwa maendeleo.
Huku mpukurutiko wa maswali ukiwa yami baada ya mia kuzuru wananchi kadhaa wa nyadhifa na vyeo mbalimbali kwa maeneo tofauti hapa mjini Isiolo, nikianzia na Kiwanjani, Soko Mjinga, Kula Mawe, Bulapesa, kambi ya juu, LMD na kambi ya Garba, ambayo yalikuwa ni maeneo machache kati ya yale niliyoyazuru. Nayo safari ilikuwa ni ya usiku na mchana, usiku baridi shadidi na mchana jua la mtikati. Barabara wakati mwingine nikikumbana na mvua wa gharika sawia ule wa mchoo, huku pilkapilka zikiwemo ni za kupenya hadi pia kwenye vichaka. Angaa ni durusu ufahamu wa ugatuzi kutoka kwa kila mwananchi, huku nikivuka bonde na mito ambayo kwa wakati mwingine hiyo mito iliniweka mwendo wangu kidhibiti mwendo, haswa wakati wa msimu wa mvua ambapo hiyo mito ilifurika kupindukia uhalisia na kufanya mambo yasiwe mambo, huku hali ya anga ikisalia kidhibiti kisichoepukika wala kuzuilika katu.
Ilibidi ni waoji watu wa nyadhifa na vyeo mbalimbali kuhusu ufahamu wao wa ugatuzi, nikianzia na aliyekuwa msimamizi wa wadi katika kaunti ya Isiolo kwa kipindi kilichopita, Bwana Mwirigi.
Wananchi wengi wakati wanaenda kupiga kura, si wengi wanafahamu kazi ya kila kiongozi.
Ahlan wa sahlan, niliafikiana na msingi thabiti ya kwamba wananchi wamo katika giza totoro bin kaniki katika uelendi wa ufahamu wa katiba sawia ufahamu wa ugatuzi na pia mdo msingi wa hizi serikali za magatuzi.
Na swali ni je, kuna utofauti upi uliopo baina ya serikali za magatuzi na serikali kuu?
Kuna tofauti ya serikali kuu ile tunaita national government na county government. Ingawaji katika katiba inaangalia kwamba hizi serikali zinakuwa they are different, tunasema ni kando na ziko interdependent, ziko tofauti lakini zinapaswa kufanya majukumu yao kwa kushirikiana. Ukiangalia mwananchi ambaye anashughulikiwa ni mwananchi mmoja. Hatuwezi sema mwananchi wa Kenya huyu ni mwananchi wa national government ama serikali kuu na huyu ni mwananchi wa serikali ya ugatuzi. Mwananchi ni mmoja na anapaswa kushughulikiwa na hizi serikali pamoja.
Jambo hilo lilinifanya niwe na maswali kadhaa, huku nikitaka kujua sababu za wananchi kuweza kupitisha katiba bila ufahamu wake, au walifahamu gatuzi vipi ili wao kuweza kupitisha. Na kwa kweli kuishi kwingi kuona mengi, sawia kutembea kwingi kuona mengi. Huku wengi wasibainishe baina ya majukumu ya serikali kuu na serikali za magatuzi, huku ufahamu wao ukisalia kuwa kizaazaa ambacho kimepiga wengi chenga da friji, huku ufahamu wa wengi kuhusu gatuzi ukisalia nunge sawia simu ambalo halijulikani fasili wala tazua lake.
Na wananchi barabara wengi wakisalia katika dunia iliyojaa malimwengu yasofahamika kwa upeo wala kina wala kutambulika abadan katan.
Sawa. Kwa upande wa ugatuzi, watu wengi kabisa hawajaelewa ugatuzi ni nini, sababu unapata watu wengi, kuna functions za national government na za county government. Watu wengi utapata ile function inafaa ifanywe na county government, wana blame national government. Ile inafaa ifanywe na national government, wana blame county government. Kwa hivyo hapo ilikuwa inafaa kufanywa civic education, watu wafundishwe wajue ni function gani ya national government na ni gani ya county government.
Pia sasa sio watu wengi wanaelewa ugatuzi ni nini, kwa sababu watu wengi hawajahamasishwa wajue ugatuzi ni nini. Na pia ugatuzi pia ulipokuja ulikuwa watu wanatarajia itasaidia watu, lakini kwa sasa imefaidi watu wachache sana, wale ambao karibu na serikali za kaunti ndio wamefaidika sana, lakini mwananchi wa kawaida hafaidiki.
Na katika watendakazi wa karakana ukipenda garage katika jimbo la Isiolo, mazingira yao ya utendakazi yametekelezwa au hayajatekelezwa asilani,
Sisi hatujaona maendeleo kwa ugatuzi. Kutoka serikali ingia hakuna maendeleo tumeona, na hakuna kazi ambayo imefanywa na kaunti tumeona. Sisi tunaumia na maji, sisi hatuna hata security. Sisi wanajua kali tunafanyia nje, hatuna sendi hata ya jua kali Isiolo. Hatujakuwa msindo na hii serikali kabisa, hatuna maendeleo kabisa. Hii serikali imekosa wanajua kali, imepoteza kabisa.
huku changamoto zikiwemo tele kupindukia uhalisia, haswa katika ikarakana ya Kigocho hapa mjini Isiolo, ambao jina lao la jua kali laandamana na utata wao kisatfa kwa kukosa pahali pa kujikingia jua kali la utosini, huku katika kila karakana ikiwemo hali ni ile ile tata yenye matatizo na changamoto chungu nzima, ambao lalama zao za mazingira hazitofautiani asilani, haswa kwa kupitana kwa magari, ambapo magari mawili yakikutana ubidi gari moja kurudi nyuma, liwe lilikuwa limechukua hatua refu au la, ili kuweza kulipia gari lingine nafasi ya kupita. Huku hali hiyo tata ikiletwa na wanakarakana ambao ukarabati wao wa magari hufanyika kando ya barabara ambayo ni nyembamba, na jambo hilo kuwa kizingiti kwa magari kupishana kutokana na huo wembamba wa barabara, sawia biashara kufanyika, huku kupenya kwa watu kukisalia tatizo kuu ambalo limefanya hali kuwa si hali tena. Na swali ni je, ni sababu zipi ambazo zinafanya mfanyie kazi kando ya barabara ambayo inasababisha misongamano ya magari na pia kuzuia watu kupenya?
Tunafanyia kwa barabara, hatuna hata shendi. Tulipewa shamba pale karibu prison. Naomba gavana wa Isiolo angalie watu wa jua kali, hawana shendi, hata hawana kitu ya kujifanyia.
Ili kufahamu hayo, ilibidi nizuru katika kanisa la Katoliki katika jimbo la Isiolo, ambapo nilifanikiwa kumhoji Padri Thuranira Papa Paroko ili kuweza kufahamu jinsi ugatuzi ambavyo umeathiri dini sawia huduma zake, na kuweza kufahamu iwapo kanisa linafahamu muundo msingi wa serikali za magatuzi katika vijana, wamama, wazee na jamii kwa jumla, ambapo wengi hufahamu hali kama hizo kuwa siasa tupu, wasifahamu kuwa pia hizo siasa huathiri dini kwa njia moja au nyingine, ambapo pia dini huchangia kwa mafunzo ya kuwaeleza wananchi masuala husika, haswa mathalan wakati katiba ilikuwa ikipitishwa mwaka 2010, ambapo dini ilichangia pakubwa mno kwa kupasha athari zake aidha nzuri au mbaya katika jamii.
Kanisa Katoliki Ndilo la kwanza hata kuanza mambo na ugatuzi. Ukisikia jimbo la Isiolo, jimbo la Meru, jimbo la Mombasa, jimbo la Nyeri, hii ndio ugatuzi ilianza kitambo. Hata serikali ukisikia ikiongea juu ya ugatuzi, wameomba kutoka kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ilianza zamani kuingia mashinani. Ukiangalia hata kwa jimbo kama jimbo la Isiolo.
Mimi naona kama serikali kuu na serikali ya ugatuzi zote mbili zimezembea kwa ujenzi wa barabara wakati huu wa mvua. Unajua wananchi si tu barabara wanahitaji, pia wanahitaji wakati kama huu wa mvua barabara inaharibika, na wao pia wanaelewa inaharibika, na wao pia wanajua itatengenezwa, na pengine zingine ziko zimepatiwa companies zinakuja kutengeneza, lakini zimeharibika, zimekuwa hali mbaya, hakuna hata ile remedy kidogo wanakuja nayo.
Wakati wa kipindi ambacho kimepita cha mvua, ambao huo mvua ulikuwa kizingiti kwa wananchi, ambapo maji yaligeuza mkondo hadi kupitia kwa barabara na kufuata laga ambayo yafahamika kwa lahaja ya hapa mjini Isiolo, ambapo maji hayo yalikuwa yakigawanyisha Isiolo hadi kuvuka barabarani na kuwa tishio la wananchi. Barabara bila kusahau madaraja ambayo yaliweza kubebwa na kuvunjwa na huo mvua, basi kuwafanya wananchi kutulia ng'ambo ya pili ili kungoja maji yatulie au yapunguze mwendo kwa kuhofia kuipa dunia mkono wa buriani, haswa kutokana na gharika hapa mjini Isiolo ambayo mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2018 ambayo iliweza kuwabeba watu 9, kati yao wakiwemo wanafunzi kwa wingi na pia mwalimu, ambapo kuipa dunia kwa mkono wa buriani kulizua na kuleta tanzia kwa siku mingi, huku tukio hilo likisalia kuturejelea rasini mwetu madhalani mwangwi yasiweze kufukiwa katika kaburi la sahau.
Isiolo tumehusishwa mambo mingi kuhusu barabara, lakini tuoni barabara yetu ikitengenezwa. Tunapewa tu ugano tu ya uongo. Watu, kama MCA tunaongea na yeye, hakuna kenye anatusaidia nayo. Tunamwambia barabara yetu mbaya, mapikipiki zetu zinaharibika kwa hii barabara. Sisi
Mpaka hatuna na maji.
maji ni mingi mpaka hata tumeshindwa kupita hiyo barabara moja. Sasa hii tunatumia barabara ya chini.
Ile kitu iko shida yake mambo ya barabara, injinia ambao wanapeana nini ya hii kazi hiyo atingilisi namna ambao wanatakana, sababu mtu makontrakta hata si hapa unapeana, alafu unafanya holela holela, badali safi yenyewe akuje mahali iko plot, mahali barabara atingilise mne apate nafasi mahali ambao maji unaweza endea na mahali binadamu unaweza tegemea magari. Kila kitu unafanya nini mahali unataka na futi 30 kando na kando unafanya nini futi 10 yote, futi 10. Sasa ni maji yatapita ama gari ama binadamu, na watu umma ni mingi sana. Kwa hivyo wale mainjinia ambao hii mambo unauzana ni serikali mkuu, Ama kwa county. Hii mambo aingishe survey mzuri, barabara afanye kubwa.
Aswa barabara zikisalia maporomoko ambayo hadi gari haziwezi kupenya, huku barabara zikiwa zimesambaa mashimo tele ambayo yamelazimu hadi yale magari kuukuu yasiyo na vidhibiti mwendo kuweza kupata hivyo vidhibiti mwendo bila ya kujitakia na kuleta changamoto tele kwa upande wa usafiri, huku kusambaa kwa hayo mashimo kukizua kizaazaa katika sekta ya usafiri na kufanya biashara kuzembea na kufifia na kudhorotesha uchumi katika jimbo la Isiolo ambao ni uti wa mgongo.
Na hii barabara imekuwa mbaya sana, hata gari yenyewe kutuletea mzigo huku ni shida kubwa sana, kwa sababu wakati mvua ilinyesha iliharibu yote. Sasa watu wameshindwa watafanya nini? Kwa hivyo sasa tunaomba serikali kama ingekuwa na uwezo watutengenezee barabara hii, kwa sababu shule watoto wanapitia hapo, wamama usiku inakuwa shida kuwapeleka hata hospitali, ukikuja na mizigo na pikipiki inakuwa shida. So hii barabara bwana, tuko na shida ile haijawahi kuonekana. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie tu, tuwekee hata kama ni murram kiasi, ili tuweze kutembelea.
Na je, serikali itatimiza matakwa ya ujenzi wa barabara na kufukia mashimo yaliyozagaa kote barabarani ili kurahisisha usafiri na pia kuboresha biashara? Au tatizo litasalia ni lile lile la miaka nenda miaka rudi, kwa ahadi chungu nzima ambazo kutekelezwa kwazo ni kama kungoja maziwa kutoka kwa kuku, haswa masuala ya miundombinu ya ukarabati wa barabara ambayo imekuwa ni wimbo katika kila kipindi cha siasa, huku ahadi tele za ujenzi wa barabara kwa kila mwanasiasa zikiwemo nyingi ni kuhusu ujenzi wa barabara, ambazo ahadi hizo zimekuwa ni propaganda za siasa tupu zilizojaa ngano za uongo.
Isiolo tumehusishwa mambo mingi kuhusu barabara, lakini tuoni barabara yetu ikitengenezwa. Tunapewa tu ugano tu ya uongo.
Imetengeneza zingine na zingine imeregea. Sana sana ukiangalia zile barabara zinatengenezwa ziko na makosa mingi sana kwa upande wa injinia. Angalia hata kama hii tuko naye hapa, angalia soda zake tayari zimeisha na barabara ikiwa mpya. Ukienda zile zingine zinatengenezwa pande ile ingine, vile imetumia pesa mingi sana, lakini kwa upande ya engineering mi naona iko na shida, kwa sababu nakuta culvert zile zinabeba maji, zibebi maji ziko chini kiasi ya kwamba ambaye huyu planner alikuwa na plan hiyo barabara, utaona pia alikosea, ambaye pesa za mwananchi zinaishia bure bure, hakuna kazi zimefanya. At the end of the day unakuta hiyo barabara imekuja imeharibika na hakuna kulipia tena. Kwa hiyo kwa upande ya culvert ile zimewekwa na upande ya Kama barabara hii nimekwambia, naona shida zake zote
Kwa hivyo kama serikali sisi iko barabara atengeneze sisi mzuri, na barabara ni makalabat atengeneze, kama zivi ni kama maisha watu naharibika tu.
Tungependa serikali yetu ya kaunti kwanza hii barabara ya Kawosh tungependa kuwekewa box bridge, juu kwa saa hii hakuna barabara yenye pikipiki inaweza pita wala gari. Watu wa serikali ya kaunti tungependa watu waangalie sisi waja wa Bula vizuri, juu kwa saa hii hatuna barabara yoyote, tunazunguka Bula tu hivi ndani. Ukitaka kwenda town unapitia mzunguko, na hakuna wenye watataka bei unataka walipe.
Huku wananchi wakiwalaumu viongozi husika ambao hupeana kandarasi kwa wakandarasi wasiohitimu hiyo kazi, na barabara kusalia kuporomoka na madaraja kubebwa na maji, hivyo basi kufanya hali ya usafiri kuwa tata na pia kuharibu rasilimali za kaunti ambazo barabara hizo zingetengenezwa vyema zingeweza kurudiwa kukarabatiwa tena na kuharibu donge la kaunti.
Angalia kama hii tuko naye hapa, angalia soda zake tayari zimeisha na barabara ikiwa mpya. Ukienda zile zingine zinatengenezwa pande ile ingine, vile imetumia pesa mingi sana, lakini kwa upande ya engineering mimi naona iko na shida, kwa sababu nakuta culvert zile zinabeba maji, zibebi maji ziko chini kiasi ya kwamba ambaye huyu planner alikuwa na plan hiyo barabara, utaona pia alikosea, ambaye pesa za mwananchi zinaishia bure, hakuna kazi zimefanya. At the end of the day unakuta hiyo barabara imekuja imeharibika na hakuna kurudia tena. Kwa hiyo kwa upande ya culvert ile zimewekwa, na upande ya kama barabara hii nimekwambia, naona shida zake zote zimeisha.
Ile kitu iko shida yake mambo ya barabara, injinia ambao wanapeana nini ya hii kazi hiyo atengeneze namna ambao wanatakana, sababu mtu makontrakta hata si hapa unapeana alafu unafanya holela holela, badali safi yenyewe akuje mahali iko plot, mahali barabara atengeneze, mne apate nafasi mahali ambao maji unaweza endea na mahali binadamu unaweza tegemea magari.
Na je, masuala ya kazi kwa vijana yametekelezwa kwa kipindi kilichopita na kilichomo au zilikuwa ni propaganda za siasa pekee?
Ai, huko hakuna kazi vijana wamepewa, hiyo ni propaganda.
Hiyo ilikuwa ni propaganda. Kazi kwa vijana ziko wapi hizo kazi? Hatungekuwa hapa jua kali tukitafuta kazi ya kungojea ngojea.
Ahadi tupu walizopewa na wanasiasa wakati wa kipindi kilichopita ukisalia kufukiwa katika kaburi la sahau, ambazo kufukuliwa kwazo ni kwa chudi ya ragba ya mkaju, huku ishara za kazi kwa vijana zikiwemo kooni unjum, huku waking'ang'ana kukanyanga lami angaa kupata chajio cha mta kikiwemo ni kwa majaliwa ya mteremzi wa adinasi, huku wengi wakiingilia katika biashara za bodaboda kutafuta riziki, ambazo hizo bodaboda zimekuwa nyingi kuzidi abiria na kufanya walaze damu katika vituo vya bodaboda, ambapo tendo hilo la kutulia kwa vituo vya bodaboda vyazua vizaza aswa katika familia, ambapo mke na watoto wangoja chajio, bila kusahau hela za mwenye bodaboda jioni, manake wengi wao hizo bodaboda sio zao, ila wamepatiwa na walionavyo, ili angalau wajitafutie riziki ya kila siku na pia kurejesha kiwango fulani cha pesa kwa mwenye bodaboda. Vijana hao wamehujumiwa kando na vyeti vyao kuonyesha ungwiji wa kupasi mtihani, Wale ambao waliohitimu hadi daraja kuu za vyuo vikuu, pasi bila kuwasahau wale ambao kalamu na karatasi ziliwapiga chenga dafriji, huku vijana hao wakiwarai serikali waangalie, kwani suala la kazi kwa vijana limeathiriwa si kwa serikali za magatuzi pekee, bali pia katika serikali kuu katika sakata NYS ambayo inanufaisha watu husika na kuwaacha vijana kwenye ulitima, wasisalie na cha kunywa wala chakula, na kuwafanya wengi kuingilia tabia za ulaguzi wa dawa za kulevya ambazo zimewajaza vijana dhiki na kuwa ni kama msumari wa moto kwenye donda ndugu, huku vijana hao wakiwarai serikali ya Isiolo iwashughulikie kwa kuwatimizia ahadi waliopewa, isiwe matumaini yao ya kutimiziwa kwa hizo ahadi ni kama kungoja parachichi chini ya mwembe. Na kwa upande wa ufugaji, serikali za magatuzi zimeathiri vipi usalama wa mifugo, bila kusahau usalama wa wafugaji?
Huku jamii za wafugaji zikilalamikia usalama wa mifugo yao, ambayo wizi wa mifugo hapa katika jimbo la Isiolo umekisiwa kuwa ni kama ibada ambao umekuwa ukifanyika na kutekelezwa usiku na mchana, ambayo tabia hiyo ya wizi wa mifugo umekuwa ni tabia, itikadi na tamaduni katika jimbo la Isiolo baina ya jamii kwa jamii. Kando na hayo, jamii za wafugaji zinaomba serikali ya kaunti ya Isiolo iwasaidie kwa kuwajengea mnanda na pia kuwapa dawa za kutibu mifugo ambao wao kupata ni gharama kubwa kuzidi uwezo wao, ili waweze kuipa mifugo yao afya thabiti, ili wajiboreshe na waboreshe jamii kwa jumla.
Nikiripoti masuala ibuka ya ugatuzi na muundo msingi wake katika jimbo la Isiolo, ni mie wako mpekuzi Genius Henry.